بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابة الكرام أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu fi ilmi al-aqida usul as-sunna للإمام العالم إمام أهل السنة والجماعة أبي عبد الله أحمد ابن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى. Anasema rahimahullahu ta'ala kwa sehemu ambayo tulikomea jana, asema watarkul khusumati waljulusi ma'a ashabi alahwa'i wa tarkul mira'i waljidali walkhusumati fi ddin. Anaendelea rahimahullahu ta'ala kutaja misingi ya itikadi ambayo wanaiamini na kuisimamia ahlus sunnati wal jamaa. Katika misingi yao ya itikadi, misingi ya sunna, akasema rahimahullahu ta'ala wa tarkul khusumati, na kuacha mizozo. Al-khusumatu jam'u khusumatin, neno al-khusumat ni wingi wa neno khusuma, jam'u khusumatin, wa hiya al-jidal wan-nizaa'. Na maana ya khusuma ni majadiliano na mizozo, ndio maana yake hapo. Wa tarkul khusumati, na kuacha mizozo. Hili nalo katika misingi ya sunna inda ahli sunnah wal jamaa. Anasema waljulusi ma'a ashabi alahwa'i, bimaana wa tarku aljulusi, na vile vile kuacha kukaa, waljulusi, na kuacha kukaa, ma'a ashabi alahwa'i, pamoja na watu wa matamanio, ahlul bid'ah, na hawa ni watu wa bid'ah, sisi hatukai nao hawa. La tujalisu ahla alahwa, msikae na watu wa bid'ah. Fa inna mujalasatahum mumrida, fa inna mujalasatahum mumrida, hakika ukazi na wao watu wa bid'ah unatia maradhi katika moyo. Wengi katika ulama wa salaf wametahadharisha sana watu kukaa na watu wa bid'ah. Al-Imam Abi Qilaba Al-Jarmi rahimahullahu ta'ala katika maneno yake anasema la tujalisu ahla al-ahwa fa inni akhsha an yaghmisukum fi bid'ihim, msikae nyinyi watu wa sunna na watu wa bid'a, mimi ninahofia wasije wakakuzamisheni nyinyi katika bid'a zao. Washubahu khatafa, na shubha zinanyakua. Unaweza ukakaa akazungumza neno, akasoma aya, akasoma hadithi, akaielekeza katika mwelekeo wa kibid'a, na wewe ukaathirika. Wangapi waliokuwa na misimamo ya sunna, lakini walipozembea jambo la kuwa kwepo watu wa bid'a, wamejikuta wakipoteza sunna na wameingia kwenye bid'a. Wangapi? Kukaa na makhurafi tu muda wote, kukaa na hizbiyin, amejikuta na yeye anaanza kuporomoka kimsimamo hatua baada ya hatua. Hawa ni wengi tu watu wa bid'a wanatia maradhi. Unakwenda mpaka unawaona ni watu wa kawaida, ni wenzako na ni rafiki zako, bali pana wengine wanakaa mpaka darasa za wazushi, kaa darasani kabisa, hana wasiwasi. Kwa hivyo waljulusi ma'a ashabi alahwa'i, na kuacha kukaa, hii ni maatufu ya kule watarku, ay watarku aljulusi, na kuacha kukaa pamoja na watu wa bid'a, msingi huo. Anaendelea watarku almirai, na kuacha kukashifiana. Watarku almirai, na kuacha kukashifiana. Almirau maanahu at-ta'nu fi kalami al-ghairi biidhhari khalalin fihi. Wanatuambia ulama, almira'u maana yake at-ta'nu fi kalami al-ghair, ni wewe kuyatusi na kuyashambulia maneno ya mtu mwingine, biidhhari khalalin fihi, kwa wewe kudhihirisha dosari katika haya maneno yake. Mwenzako anazungumza, ukaona kuna mahala ameteleza, basi na wewe ukatumia kama fursa hiyo ya kumshambulia na kushusha ile nafasi yake. Inaitwa almirau. Ahlus sunna tuna nafasi ya kunasihiana, an-nushu, kutoa nasaha kwa ndugu yako, bayanul haq, kuibainisha haki kwake, billati ahsan, kwa namna ambayo ni nzuri sana, na sio kukashifiana. Huo sio utaratibu wa ahli sunna wal jamaa. Wa tarkul mirai, na kuacha kukashifiana. Anasema waljidali, na kuacha mijadala. Waljidalu hapo ina maana ni ile mijadala yenye lengo la kumdhalilisha mwingine. Wanasema qasdu ifhami alghair wa ta'jizihi wa tanqisihi, ni mijadala ambayo inakusudia kumkomesha mwingine na kumfanya akwame na kumdogosha. Na hii ndio inaitwa aljidalu bil batil, na hii ndio mijadala ya batil. Ni mambo ambayo yanabeba zile hududh an-nafs, nafasi za nafsi zetu. Unajadiliana na mtu kwa lengo la kumdhalilisha yeye na kuonekana kwamba yeye hajui, wewe ndio unajua sana, na wala si mijadala ya kuibainisha haki. Ndio maana ulama wa ahli sunna wal jamaa wanaigawanya mijadala katika vigawanyo viwili: mijadala yenye lengo la kuibainisha haki, aljidal liqasdi bayani alhaq, mijadala kwa lengo la kuibainisha haki. Hii imekubalika na tumefunzwa hata na Qur'ani kule katika suratul Nahl, wajadilhum billati hi ahsan, na jadiliana nao kwa ile namna ambayo ni nzuri. Wajadilhum billati hi ahsan, na jadiliana nao hawa wapinzani wako Muhammad kwa namna ambayo ni nzuri. Ni mijadala ya kudhihirisha hujja na kuibainisha haki kwa dalili zake, mkazungumza kwa hishma na adabu, kwa nidhamu. Anasema huyu mpaka amalize, akimaliza unasema wewe. Hata waliokuwa pale karibu na nyinyi wanapata faida kwa ule mjadala wenu. Alafu kuna mjadala mwingine ni mijadala ya watu kujiona na kujivuna, na hii inatokea sana katika vikao vya watu wanavokaa kwenye maskani zao. Pakaletwa mada pale ukakitwa ubishi. Pana watu katika vijiji wanaitwa nishikie. Huyo sio mchezo bwana, huyo atabishana hata kama ni yale mambo meupe. Alafu baadaye anasema nilikuwa na nataka niwachemshe kidogo. Mwingine anajisifu, mimi hata kama nikitetea batili, ujipange sana kuniangusha. Jambo sio, nasema ndiyo, alafu natakiwa ujipange kwenye kuvunja hoja zangu. Hii ni mijadala ya wapumbavu, ndio yale yaliyokatazwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Qur'an. Wala tujadil ahla alkitabi illa billati ahsan, na wala usijadiliane na watu wa kitabu ila kwa kile ambacho kina wema ndani yake. Al-Ankabut. Ni mijadala hii ambayo haina malengo ya kuitangaza haki, ina malengo ya watu kujifakharisha, ndio inayokatazwa hapo, si kila mjadala. Tumefahamiana? Naam. Qala wa tarku al-mira'i wal-jidali wal-khusumati fi ad-din, na kuacha mizozo katika dini yetu. Haya wameyazungumza wanawachuoni wa ahli sunna Kwenye vitabu vyao mbalimbali. Al-Imam al-Alim dhaka al-Muhaddith Abu Bakr al-Ismaili rahimahullahu ta'ala fi bayani i'tiqadi ahli sunna, ana maneno yake mazuri akisema, wayarauna ay ahlu sunna tarka al-khusumati wal mirai fi al-Qur'ani wa ghayrihi. Na anasema rahimahullahu ta'ala, na wanaona kwa maana wanaitakidi ahlu sunna wal jamaa katika kuacha mizozo na kuacha kashfa, kukashifiana baina yao, ima ni kwenye Qur'ani au kwa isiyo kwa Qur'ani. Liqaulihi ta'ala, al-Imam anasema kwa kauli yake Allah ta'ala, ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru. Allah anatuambia katika surah Ghafir, ma yujadilu fi ayati llah, hawajadili hawazozani katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, illa alladhina kafaru, isipokuwa wale ambao wamekufuru. Surah Ghafir aya 4. Si huyo tu, al-Imam al-Alim Ibn Qudamah al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala kwenye risala yake nzuri kabisa, Lum'atul I'tiqad, risala ambayo itafuata baada ya hii Usul Sunna, katika ile silsila ya kutubul aqida, anasema al-Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi, wa min as-sunnati, na ni katika sunna, na ni miongoni mwa sunna, hujranu ahli al-bid'i, kuwahama watu wa bid'a, wa mubayanatuhum ay wa mukhalafatuhum, na kwenda nao kinyume. Wa min as-sunna, ni katika sunna, hujranu ahli al-bid'i, kuwahama watu wa bid'a, kukaa nao mbali, wa mubayanatuhum, na kukhtilafiana nao, kwenda nao kinyume. Nasema wa tarkul jidali wal khusumati fi din, na kuacha mijadala na kuzozana katika dini. Wa tarku nadhari fi kutubil mubtadi'ah, na kuacha kutizama, kuacha kusoma, kuacha kutizama katika vitabu vya wazushi. Wal isghai ila kalamihim, na kuyasikiliza maneno yao. Huyo ni al-Imamu al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika Lum'a. Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq rahimahullahu ta'ala fi al-Aqida at-Tahawiyya, ana maneno yake anasema, wala nakhudhu fi llahi wala numari fi dinillah, sisi hatuingii kwa porojo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hatuzungumzi bila ya hujja, ndio al-khawd, al-kalamu bila hujja. Wala nakhudhu fi llahi, na sisi hatuingii katika mizozo kwa Allah, kwa yale ambayo yanamhusu Allah kwenye kitabu chake na kwenye mafundisho yake, bali kwenye matendo yake subhanahu wa ta'ala na kwenye sifa zake. Kisha anasema wala numari fi dinillah, na wala hatubishani tukasimamisha ubishi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqal, akasema mahala pengine hapo hapo katika al-aqidatu at-tahawiyya, wala nujadilu fil qur'ani, na wala sisi hatuleti mijadala katika Qur'ani. Wanashhadu annahu kalamu rabbil alamin, na tunashuhudia kwamba hakika hiyo Qur'ani ni maneno ya muumba mlezi wa walimwengu wote. Jamani, huu ni msingi wa ahli sunnati wal jamaa. Wakizungumza jambo wanazungumza kwa ilmu na wanazungumza kwa nidhamu, na hawazungumzi kwa ria, kujionyesha na kujidai kwamba umekwenda kusoma umerudi unataka uwakoge wenzako kwenye vijiwe. Sasa zikiletwa mada unadhihirisha umwamba wako pale, wala huna maana ya kwamba watu wajue haki, watu wafuate haki kwa kutumia hoja na ustaarabu. Hauko hivyo. Huu sio utaratibu wa watu wa sunna. Mambo ya kujimwambafai na elimu mbele ya wajinga au hata wasomi wenzako, huu ni utaratibu wa watu wa bid'a. Watu wa sunna wamesheheni tawadhu, wamejaa kujishusha Na wakati mwingine mpaka umchokoe chokoe sana, lakini unaweza usijue. Ama watu wa bid'a ni watu wa kupenda ufahari bwana. Ustadhi tu mganga mganga tu, kazi yake kuagua, tajitia vilemba. Kuna kilemba cha kichwani kikubwa kama ngata, alafu na kingine amekifunga tumboni, alafu na kingine kimemwagika katika bega na kifua kama mwaruma, alafu ana bakora yake, anajitasbihi refu, alafu ana mbwembwe. Ukimwangalia garasha tu kwenye mambo ya elimu, garasha tu. Ahlu sunna hawako hivyo, na hata wakizungumza wanawazungumza kuwahurumia wale almad'uwin. Na kama huna ilmu usizungumze, utaharibu. Na pana watu wengi wameharibu kwenye vijiwe huko. Anazungumza maneno kwa ujinga, kwa jazba. Kijana mashaallah, mtu wa sunna, lakini hajasoma. Ni mtu anapenda sunna, anapenda salafia, anaswali misikiti ya sunna, pengine ndo mtu mvivu kabisa wa madarasa, au hakai darasani kabisa, hakuna kitabu amesoma, hajasoma kaida, hajui kusoma Qur'ani, lakini kwenye vijiwe vya alkasusi na kahawa na sijui nini niki huko ndiyo kiboko wa mizozo, kiasi ambacho anaweza akawatukanisha watu wa sunna na sunna kupitia yeye. Haya tumeyasikia sana. Mbona hivi mnavyozungumza vijana wenu walikuwa hapa juzi hapa, zungumza tofauti kabisa, shambulia watu hapa. Hasa saa nyingine unajua ni maarifa ya huyo kijana unaomtaja, mtu hajasoma, kaingia katika mafatawa, anababadua Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ukisema mimi sijui kuna ubaya gani? Hili jambo tuliache mpaka tuliulizie kwa wenye kujua. Mimi sina elimu nalo jambo hili. Kile ambacho una elimu nalo kizungumze kwa wajibu wa elimu. Allahu almusta'an. Tunafunzwa adabu. Na wengine wanaulizia mada kabisa. Naam, hakuna mada leo, hebu tuweke mada mezani. Anatafuta mada mweupe. Sasa mada ya nini wewe? Haya, anaendelea kidogo Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala akisema, wasunnatu indana atharu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasunnatu tufassiru alqur'ana wa hiya dalailu alquran. Anasema wasunnatu indana, na sunna kwetu sisi ahlu sunna, atharu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni yale aliyoyawacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atharu ay ma tarakahu lana, sunna kwetu sisi ni athari za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadha raddun ala ahli albid'ah, na hapa anawajibu watu wa bid'ah. Watu wa bid'ah wengi wakizungumza kuhusu sunna wanazungumza kwa maana finyu, wala hawaizungumzi sunna katika ule upana wake. Wengi katika wazushi utawasikia wakiizungumza sunna, au unapomwambia tufuate sunna, au wanaposema hili jambo ni sunna, wengi hufasiri kwa tafsiri ndogo kwamba ni jambo mustahab, ni jambo lenye kupendeza. Wanaizungumza sunna kwa maana hii tu, jambo mustahab, ukifanya shekhe utapata thawabu, na ukiacha hakuna dhambi, na sunna za bwana mtume ziko nyingi tu. Nazungumza hivyo. Kusema hivi tu umeifasiri sunna kwa maana finyu. Sunna ni jambo pana. Sunna ni yale aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atharuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maana ndani yake pana mambo hayo ya istihbab, pana mambo ya kupendeza, ukifanya utapata thawabu, ukiacha hupati dhambi. Yapo hayo, kama kuanza kufuturu kwa mfungaji kwa tende. Mfungaji akaanza iftari yake kwa tende, atapata thawabu ya kufungua kwa tende, kwa hadithi ambazo zimekuja ambazo wengi katika wanawachuoni wamezifanyia tahsin. Au kufungua kwa funda la maji, akapiga funda lake la maji, asaim sunna mustahab, laka al-ajr inda Allah. Lakini sasa usipofungua kwa tende au kwa maji, una kitumbua chako mathalan, Baada ya adhana ukapiga kitumbua chako au keki au ukapiga juice au soda, hamna neno, mustahab. Na katika sunna kuna ambayo ni ya wajib. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewajibisha, kama vile zakatul fitri kwa mwenye uwezo. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakatul fitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaka ya fitri. Ni lazima kutoa zakatul fitri kwa mwenye uwezo. Au baadhi ya mambo katika swala ni wajib. Qira'atul Fatiha, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, lazima, huwezi kusema ni khiari. Katika sunna kuna ya wajibu, na katika sunna kuna almanhiyat walmuharramat, kuna mambo yaliyokatazwa na yaliyoharamishwa na sunna. Katika mambo yaliyokatazwa ni halqul liha, kunyoa ndevu pamekatazwa, haifai kunyoa ndevu. Pana amri ya kuweka ndevu. Alisbal, nguo yako ikapitiliza mafundo ya miguu, haram. Bali Mtume alayhi salam ametaja moto kwenye jambo hilo. Hijabu almar'a, hijabu ya mwanamke ni sunna, lakini sunna gani? Ya wajibu. Sunna zinatofautiana nafasi yake. Kwa hivyo sunna ni chimbuko mojawapo katika machimbuko ya sheria. Humo ndani ya sunna kuna mambo ambayo yanapendeza kuyafanya, si lazima kuyafanya, na kuna mengine ni lazima kuyafanya, na kuna mengine ni haramu kuyafanya, na kuna mengine ni katika almubahat, ni katika mambo mubahat, halali kufanya. Mlango umefunguliwa katika mubahat, kama vile mambo yenye kufaa katika mambo ya kilimwengu mubahat. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Mtume alayhi salamu akauachia mlango wa dunia katika mambo yasiyokuwa na maasi. Sasa pana watu wanaitafsiri sunna kwa tafsiri finyu, na sunna haiko hivyo. Tayib, wasunnatu indana, na sunna kwetu sisi, atharu rasulillahi, ni zile athari za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yale aliyotuachia. Wanasema baadhi ya shurah, qawluhu rahimahullah, inna sunnata indana hiya atharu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ay ma uthira anhu min qawlin au fi'lin au taqririn, ni yale yaliyopokelewa kutoka kwake alayhi salatu wasalam, ni mamoja ni kauli au ni fi'li au ni takrir, na haya na darajat. Kisha nasema wasunnatu tufassiru alqur'ana, na sunna inafasiri Qur'ani. Naam, wasunnatu tufassiru alqur'ana, na sunna inaitafasiri Qur'ani. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, tukateremsha kwako wewe utajo al-Qur'an ili wabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Na wanasema ulama, as-sunna بالنسبة للقرآن تنقسم إلى ثلاثة أقسام. Hapa na maneno mazuri ya kuzungumza. Hii sunna hii ambayo ni mufassira, mubayyina, muwaddiha lilquran, wanawachuoni wanaigawanya katika maeneo matatu. Sunna kwa kuzingatia kuifasiri kwake hiyo sunna Qur'ani, maulama wameigawanya katika sehemu kuu tatu, na hapo ndipo ambapo itaanza darasa yetu ya kesho. Wasunnatu tufassiru alqur'ana, weka nukta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati.